Thamani ya mwanadamu ni uhai na mazingira yanayomzunguka. Hatuwezi kuishi pasi na hewa, miti wala maji, vitu ambavyo vinaharibiwa kila kukicha na watu wenye roho mbaya.
Unamuona huyu? Huyu ni Mboma. Amekufa kifo kibaya na hatujui alikufaje.
Hivyo na mama, mimi kweli nitakaa naliangalia tu hili swala kirahisi rahisi, si ndio?
Nimeona ukifuatilia fuatilia mambo ya kiwandani kule Gaza.
Kiwanda kile kimejengwa karibu na vyanzo vya maji. Maji yanakuwa adimu, wanyama wanashindwa kunywa maji. Wewe unataka mimi ninyamaze kimya, si ndio?
Hatuhitaji njia yako ya kwanza, ya pili wala ya tatu.
Unafikiri wewe ni nani?
Bahati haiji mara mbili.
Unataka kazi, utaki kazi? Mawili tu.
Sihitaji kazi.
Usiwe mjinga.
Uzembe wako na ujinga wako umesababisha mama yako amekufa. Umesababisha dada yako kafa. Na huyo Mboma aliyekuwa na akili kama za kwako naye kafa.
Unani?
Ibra.
Unani?
Ibra.
Sasa naona simba mzee ameondoka, amebadili simba mtoto ambaye hata sharubu hazijakomaa.
Kwani kafanyaje tena mwanangu mwenyekiti?
Mwanao anajifanya kidomodomo sana, anatufuatilia sana hapa kijijini.
Aja mwanangu, sinyagie une makuita. Aja jana ndura mafia, jana ndura kwa mwaru, ngata nentamuo, ngata kyalo, jana ndura mwanangu sisi.